Karibu mtazamaji wa Dr. Mandai TV, na hii leo tunakwenda kutazama unga maganda ndizi ni lishe kwa watoto. Kivipi haya maganda ndizi kwamba ni lishe kwa watoto? Anasema maganda ndizi tunayapata baada ya kuzimenya, iwe ni mbichi au zilizo wiva. Katika maeneo ambayo ndizi zinatumika kutengeneza pombe, mara nyingi unaweza kukuta pia wingi ya maganda yake. Wengi wakishamenya ndizi wanayatupa maganda jalalani. Wanafanya hivyo huenda ni kwa sababu hawajui faida ya maganda ndizi, hususani zilizoiva. Wazee wetu kwa maana ya mababu na mabibi waliamini mtu akiteleza baada ya kukanyaga ganda la ndizi anapata kifafa au ugonjwa wa kushtuka shtuka. Maganda ya ndizi zilizoiva ya sokote na yaanike baada ya kukauka vizuri yasage. Unaweza kusaga yenyewe kama yalivyo au ukachanganya na lishe nyingine. Unga wake kijiko kimoja cha chai unaweza kuweka katika maji moto au uji usio mzito katika kikombe cha chai na katika mboga. Au kilo moja ya maganda ya ndizi yaliyokaushwa changanya na lishe robo kilo kisha lishe robo kilo kisha saga pamoja. Unga huo tengeneza uji kwa ajili ya mtoto, utasaidia kumfanya awe na afya nzuri. Hata hivyo hakuna tafiti zilizodhihirishwa hilo, licha ya kuwa katika maganda hayo ambayo jamii kubwa inaamini kuwa ni taka, kuna ponyo la maradhi mbalimbali na pia ni lishe kwa watoto wadogo. Maganda ya ndizi yanasaidia kuzuia kisukari cha kupanda, presha ya kupanda na kushuka, yanasaidia mmeng'enyo mzuri wa chakula tumboni, yanasaidia mwenye tatizo la kutopata choo, minyoo na typhoid. Pia yanasaidia wale wenye tatizo la mikono kutetemeka na mwili kushtuka. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa yeyote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0745900600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo, namna kufika kwenye kituo chetu, ama pia unaweza kuandika kwa Dr. Mandai tz@gmail.com au tembelea TV ya Dr. Mandai online inayopatikana YouTube ili ujifunze mambo mengi, kisha gusa maandishi ya mekundu ili uweze kusubscribe, kulike na kushare. Asante, endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Bakari Suya, hii ni Dr. Mandai.